Safi.
Ushindi kwanza umeupokeaje? Young Africans chini ya Profesa Nabi amerudia kwenye touchline kule Kagera Sugar nao alikuwa na Mecky Maxime. Ulikuwa unatarajia ushindi wa namna hii?
Kwa leo sikutarajia ushindi mkubwa kiasi hiki. Yanga imeni surprise, niseme ule ukweli. Niliamini tutaweza kucheza kwa kujilinda zaidi kwa sababu tunaenda kucheza mechi kubwa, lakini mwisho wa siku ule ukweli kabisa, Yanga leo imeamua kutumia wachezaji wake wote na lengo ilikuwa ni kuokota points 3. Wameangalia kilichopo sio kijacho. Kwa hiyo hiki leo tumeokota, tumekusanya. Sasa kwanza imetutengenezea confidence kuelekea dabi, alafu ndio imetutengenezea mazingira mazuri kwamba tutakapokwenda kule tukishinda mechi yao inakuwa haina haja. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza niseme wana Yanga tumepata fursa ya kwenda kutangaza ubingwa tarehe 16. Lakini hii yote safari yake imeanzia kwenye mechi ya leo. Ilikuwa haina namna, lazima mechi ya leo tushinde ili tuweze kuingia na confidence. Tungeweza kupoteza leo, huenda watu wangeanza kusema maneno mengi yangeweza kuharibu saikolojia ya wachezaji wetu. Lakini kwa sababu tumekwisha shinda, naamini hata wachezaji wetu wameanza kupata confidence kuelekea dabi sasa.
Kidogo una jicho la uchambuzi, hem tuchambulie namna ambavyo Young Africans wamecheza kipindi cha kwanza. Kagera Sugar kama walikaa sana, waliwazuia sana, lakini baadaye mwisho wa siku mkubwa ni mkubwa tu. Tuanzie hapo, makosa ambayo waliyofanya Kagera Sugar mkaweza kupata magoli mawili kwenda nayo kipindi cha kwanza.
Kagera Sugar kitu ambacho na uhakika kimewaponza kwa siku ya leo ni kutaka kuiga pesi ya Yanga, kwa sababu Yanga imecheza kwa spidi sana, tumeshambulia sana kwa spidi hasa kwenye kipindi cha kwanza. Tukazalisha nafasi nyingi lakini hatukuzibadilisha kuwa magoli. Umeelewa? Sasa na Kagera Sugar nao wakataka kuiga ule mchezo. Sasa unapotaka kuiga aina ile ya uchezaji lazima uwe na wachezaji wako wenye pumzi. Kwa hiyo wale walijitahidi kukaba wanavyoweza, walijitahidi kucheza wanavyoweza, lakini mwisho wa siku pumzi zao zikaishia dakika 50, dakika ya 55. Hapo ndipo sasa na sisi tukasema ngoja tuwaadhibu kwa sababu hawakutaka kuiheshimu Yanga. Unapocheza na Yanga, gawa muda. Usikurupuke tu kucheza dakika 90 zote kama vile ulivyoanza, hutamaliza kama ulivyoanza. Unapoanza gawa muda, sema dakika hizi 15 za mwanzo acha nimwache Yanga acheze mpira, nimsome jinsi anavyocheza, alafu wewe uje ushambulie dakika 15 zinazofuata 30. Ukikosa goli dakika 15 zinazobaki defense. Tunaenda mapumziko, ukirudi hapo wewe utaamua mwenyewe, weza udefense upate sare au ushambulie na wewe upate goli. Lakini wewe usema uishambulie Yanga dakika zote, lazima itakufunga kwa sababu utalazimisha timu yako ihame nyuma iende mbele. Wakati huo uwezo wakipoteza mpira, uwezo wa wachezaji wako kubadilika kuingia kwenye umbo la kukaba inakuwa ni dogo. Ndio hapo unapowakuta akina Kisinda wanakimbia wana spidi, wao wanaanza kufika kwenye eneo lako la kukaba, wewe hujafika, mwisho wa siku unafungwa. Na ndio maana unaona beki zao zikifika kwenye boksi, akili iliyobaki kwa sababu wamechoka, wanakimbilia kucheza rafu. Na alafu kwetu sisi ni faida.
Jimmy, tumeona dirisha dogo la Young Africa lenye usajili wa wachezaji na wamekuwa na historia kubwa sana kwa kipindi hiki kifupi toka wafike. Pengine hii inaweza ikawa silaha ya kumshambulia mpinzani siku ya dabi.
No, yani sisi dabi kwa sababu ipo kihistoria, umeelewa? Dabi hata kama tusingefanya usajili, lakini inapokuja swala la dabi ina heshima yake, ina namna yake ya kuweza kufanyaje, kuliendea jambo. Kwa hiyo sisi kama sisi, ukiangalia kwanza rekodi zinatubeba. Tushawafunga Simba mara nyingi. Yaani mara nyingi kuliko wao wanavyofikiria. Tushafunga goli nyingi kwenye dabi. Kila tunapokutana mwenye goli nyingi ni Yanga, si ndio? Tumeshachukua ubingwa kwa unbeaten record, sasa hivi tunaongoza ligi. Tushafanya vitu vingi ambavyo wao hawawezi kuvifanya kwa sasa hivi. Mayele kafunga almost timu zote za ligi kuu wakiwemo na wao. Sasa kwa mazingira kama hayo tunapoenda kwenye dabi, sisi tuna confidence, tunajiamini na tuna asilimia nyingi sio tu za kushinda, kwanza kutangaza ubingwa siku hiyo, ili hawa watoto waliokuja sasa hivi wa digitali wajue kwamba Yanga iliwahi kutangaza ubingwa mbele yetu.
Na asilimia
Hapo ndipo watakaposema, kwa sababu tumeenda kwenye ngao ya jamii, tumewafunga, tukawaambia hii leo tunawafunga kwenye ngao ya jamii, hebu tangazeni basi. Msipotangaza staili yetu ni ile ile, tutawarudia tena kama ambavyo Popo Bawa wanafanya. Hawakusema. Sasa hivi tunawarudia. Sasa safari hii tunawarudia kivingine, tunakwenda kutangaza nini? Ubingwa. Kwa hiyo itatupa heshima wachezaji wetu. Sisi tumesajili wachezaji wazuri wa kucheza dabi.
tunaona wanajishona zaidi kwa kabili uwanjani siku hiyo ya tarehe 16. Wana Jean Baleke ambaye siku hadi siku anazidi kuandika historia katika michezo ambayo wanakabiliana nao na timu nyingine.
Sasa Baleke anachokifanya haina tofauti na, unajua saizi si usiku.
Sasa kuku mweusi saizi unamkimbizaje? Kwa hiyo ndio anachokifanya Baleke, yani kama anakimbiza kuku mweusi gizani. Kwa hiyo hamna atakachokipata, hawezi kumkamata kuku. Hata afunge goli 100 Mayele atafunga, atakuwa tu mfungaji bora. Hiyo haina doubt. Lakini vile vile hata kwenye hiyo dabi mwenye possibility kati yao wawili ya kufunga manake ni Mayele, kwa sababu Simba ina safu ya ulinzi yake imesheki kidogo. Psychological haiko sawa, lakini vile hamna maelewano mazuri pale nyuma. Na ndio maana unaona Simba anapocheza anakuwa na wasiwasi sana wa kutengeneza nafasi nyingi za kufungwa. Amecheza na EF, wametengeneza makosa mengi ambayo EF angeyatumia Simba angekuwa kaumia hata goli 3-2. Si umenielewa? Lakini niseme kitu kingine, sisi tuna safu nzuri ya ushambuliaji. Kwa hiyo maana yake hiyo lazima tufanyeje? Tunaandika kama imeisha. Sasa Baleke unapomleta kwenye mchezaji mzuri, simkatai. Mchezaji mzuri sana, anajua kufunga, anajua nini, lakini kumfananisha na Mayele hilo ni kosa, wasijue akalifanya. Mayele amekwisha fanya. Mayele sasa hivi tunamdai nini? Kazifunga timu zote, Baleke hajafanya hicho kitu. Mayele anaongoza, Baleke haongozi kwa sababu amechelewa.
Labda kulingana na muda Jimmy, wametofautiana.
Yes, haya kuna mechi ambazo Simba tunaamini akicheza hizi zinakuwa ni mechi ngumu. Mfano Simba akicheza na Azam inakuwa ni mechi ngumu. Simba akicheza na Kagera Sugar inakuwa mechi ngumu. Simba akicheza na Prison, Simba akicheza na Mbeya City inakuwa mechi ngumu. Afunge hizo mechi basi tuone. Lakini sio leo unafunga hawa, kesho unafunga wale, unajisifu. Kufunga hizo goli alizofunga, mtu anaweza kutumia mechi mbili tu ukafunga goli nyingi, lakini umecheza na timu zilizokuwa dhaifu, acheze na timu zilizokuwa bora, alafu tumrate. Hatusemi kwamba hajui kufunga. Kufunga kujua ni moja, lakini kushindanishwa na Mayele sasa tunakupeleka njia ambazo wewe kupita Mayele ni ngumu na akaweza kufanikiwa kufunga, na wewe pita hizo tukuleti. Kinyume na hapo tuwaache huyu aendelee kufunga na huyu aendelee kufunga, mjadala nani zaidi ubaki wa Mayele kwa sababu ndio anaongoza kwa ufungaji, alafu baadaye ligi ikiisha msimu tutaanza sasa kuwashindanisha wote, wanaanza hatua moja.
Ndio tuanze kuwashindanisha.
Lakini kwa sasa kumshindanisha yule na huyu ni sawa na nyoka anayeua tembo lakini kumla hawezi.
Jimmy
Tumeshuhudia magoli mengi kwa siku ya leo, lakini goli la Stephane Aziz Ki limekuwa ni goli zuri sana.
Blockbuster.
Tuelezee namna ambavyo umeshuhudia goli lile, au ulipepesa macho kidogo hujalishuhudia?
Hapana, mimi nimelishuhudia ile goli vizuri tu. Mpira umepigwa au kutulizwa vizuri, jamaa kairudisha kulingana na timing ya golikipa, aliamini mpira ulivyohama, manake timu inakwenda kushambulia. Timu ina tabia ya shape mbili, inaposhambulia inahama kutoka kwenye eneo la kuzuia kuja kwenye eneo la kushambulia. Kwa hiyo wachezaji unaona automatic wanahama na hata golikipa naye anahama. Kwa hiyo mpira kwa bahati mbaya Aziz Ki alikuwa katikati, ndio umemwendea yeye na yeye akamwangalia golikipa tayari akushasogea, akaamua kuirudisha ile volley na vitu kama hivyo ashaye kufanya hata Paulo Scholes kama mnakumbuka, ndio zilikuwa shughuli zake. Kwa hiyo ilikuwa ni goli zuri, goli la heshima, si umeelewa? Lakini sasa Aziz Ki anafungua hivi vitabu ambavyo itakiwa hivi vitabu avihifadhi, tuchezee, tuvitumie tarehe 16. Yeye anafungua.
Kwa ni kosa leo.
Mimi binafsi kitabu hiki atakiwa kiweke tarehe 16.
Sasa anajiamsha amsha kutoka huko alikokuwa, maana alikuwa kimya sana.
Watavizoea sasa, watavizoea. Mimi nataka tarehe 16 ndo aanze kufungua kitabu hiki leo cha tiktaka, kitabu hiki cha voli, kitabu hiki cha hivi, umeelewa? Ili wale sasa wawe na adabu. Na sisi tunawaambia wenzetu tukiwafunga hiyo tarehe 16 waseme Yanga ni bora.
Mama Duka cheza leo.
Nimemwona lakini bado nahitaji muda wa kumuona zaidi.
Kiwango chake.
Siwezi kumjaji kwa mechi moja. Bernard Morrison alikuwa nje, alikuwa anafanya special training, amerudi, hajabadilika, ni yule yule isipokuwa tu kaacha kuchezea sana mpira.
Bernard Morrison unamzungumziaje?
Si umeelewa? Lakini kwamba sasa hivi anacheza objective football. Twende tukafunge, turudi tushangilie, na huo ndio mpira wa kisasa. Si umeelewa? Kwa hiyo mimi binafsi nasema kama Bernard Morrison ataendelea kucheza objective football na atacheza siku ya tarehe 16, tunakwenda kuokota goli nyingi.
Kwa hizi kamba za leo tutegemee kuziona kesho kutwa.
Tutegemee wanasema side A na side B.